Zikiwa zimepita miaka 10 tangu kuzinduliwa kwa simu mpya ya Nokia C2 aina ya kitochi, hatimaye kampuni ya Nokia imeamua kufanya maboresho ya simu ya Nokia C2 kitochi na kuja na simu mpya ya Nokia C2 aina ya smartphone. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 161 inatarajiwa kuingia sokoni kwa nchi za Afrika Mashariki mwezi Aprili mwaka 2020. Simu hii ina sifa za kawaida. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa na bei ya simu hii mpya ya Nokia C2 ya mwaka 2020. Kwa upande wa sifa za simu hii ya Nokia C2, nikianza na kioo. Simu hii ina kioo cha inchi 5.7 ambayo ni sana sentimita za mraba zipatazo 83.8, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1440 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 18 kwa 9. Kioo hiki kinatumia teknolojia ya IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja ya nyuma ambayo hii ina megapixel 5 ikiwa na teknolojia LED flash na HDR. Kamera hii ina uwezo wa kuchukua video za 720 pixel. Kwa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 5 ikiwa na teknolojia LED flash pamoja na uwezo wa kuchukua video za 720 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ya Go Edition ikiwa na chipset ya Unisoc ikiwa na CPU ya quad core ya 1.4 GHz ikisaidiwa na RAM ya GB 1 pamoja na uhifadhi wa ndani yani internal storage ya GB 16. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri inayotoka yani removable battery, betri ambayo ni aina ya Lion yenye uwezo wa 2800 mAh. Kwa upande wa bei, simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa bei ya kawaida, yani bei yake itakuwa ni nafuu zaidi. Simu hii inatarajiwa kuuzwa nchini Tanzania kwa shilingi 167,000 na nchini Kenya simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 7,749. Lakini bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Nokia C2 ya mwaka 2020. Kama utakuwa na chochote, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.